Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Unajua katika maisha kila mmoja anaangalia mteremko wake. Akiona hapa akifanya hiki kinaweza kikamfanya anaishi, anang'ang'ania hapo. Lakini tofauti na mimi, siwezi kuwa chawa kwa sababu mimi ni mtu ambaye anajitambua na maisha yangu, yani mtu ambaye hana maisha anaweza kawa chawa. Mimi siwezi kuwa chawa.
Sio mchongo wangu, sijawahi kuwa chawa wala sijawahi kuwa na chawa.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakutia makofi.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia. Sawa sawa. PTV Tanzania.
Oi, naitwa Oscar Double Sochi mtu mbaya, askari moja kutoka Dar es Salaam. Bwana, hii ndo PTV, endelea kusubscribe hapo, endelea kucomment, endelea kutufollow pia Instagram pale kama PTV Tanzania. Bwana, nipo na anko hapa. Bwana anko, nikiongelea anko, jua neno la anko ni mtu wa kwanza kuitwa anko kwenye industry ya Bongo Flava, industry ya mziki hapa Bongo, UNCLE G. Bwana, kama mnamkumbuka, mimi si nikumbushe, nataka kucheza na wewe.
Yeah, mimi nataka kucheza na wewe.
Anko, mambo vipi?
Nini? Yeah, popo inakuaje?
Bwana anko, tumepoteana.
Ya, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli sahihi, tumepoteana kweli. Mazingira, maisha, nini, tunapambana, si unajua.
Anko, kitu gani kilichokufanya wewe utulie yani na mziki useme mziki mimi unilipi bwana?
Oh, kikubwa katika maisha mtu unakuwa unaangalia kwa wakati huo ni kitu gani ambacho kinaweza kukufanya ukaishi vile kiurahisi unavyotaka wewe. Sasa mimi ni mfanyabiashara, ni mjasiriamali na nini. Kwa hiyo nikiwa nafanya mziki, mziki unahitaji muda, mziki unahitaji pesa pia ili upate pesa, unajua. Lakini kuna kitu kingine ambacho naweza nikakifanya chap, ule mzigo nikaupata chap. Kwa hiyo unakuta mziki kama nakuwa naufanya nafasi ya pili hivi ili niweze kuiangalia hapa, lakini nakuwa naona kama napambana sana, alafu moyo unanidai, mashabiki wananidai, kile kitu kinanidai, naona kwa nini sasa nisiendelee kuwapa ile kitu ambayo walikuwa wanaipata, na nayo material, mzigo wa kutosha ambao kila siku nauandaa, yani sionekani, lakini kila siku nafanya.
Bwana anko, kwenye page yako ya Instagram Harmonize ana like sana, anapita sana pale kwenye page yako ya Instagram. Kuna ukaribu gani wewe na Harmonize?
Harmonize ni familia yangu, tumeshakuwa familia kwa sababu tumetambuana muda mrefu sana. Wakati mimi nimetangulia, yeye ndo anakuja anatafuta njia, na moja ya kupatikana kwa jina la Harmonize kwa sababu kwa wakati huo tulikuwa tunamtumia yeye mtu wa kufanya harmony, zile nyimbo zote ambazo zinahitaji sauti ya kwenda juu ya juu, ile yule anaweza kuimba sauti ya juu. Kwa hiyo watu wengine hawawezi kufika, yeye tunamweka pale. Kwa hiyo ndio maana ikapatikana jina la Harmonize. Kwa hiyo yule ni familia yangu, anafanikiwa, namuona, nafurahi vile, kwa sababu najua kabla hajakuwa Harmonize wakati yuko Rogers na mpaka sasa amekuwa Harmonize. Kwa hiyo ni familia yangu, na kitu ambacho nashukuru kwake, ananiheshimia kama ambavyo alikuwa ananiheshimia tangu mwanzo. Tunaheshimiana, tumekuwa marafiki hivyo, tunasapotiana, tuko pamoja, yeah.
Mziki wa sasa hivi unaosemekana wa ujanja ujanja, wenyewe wanakuambia mziki wa sasa hivi mara mgumu, mara kwa kipindi hiko ndo mgumu zaidi. Upo fungu gani?
Unajua kila nyakati na wakati wake. Kwa mfano, kwa wakati huo kuna watu ambao walikuwa wanaona mziki mgumu na wengine walikuwa wanaona mziki mwepesi. Na hata sasa kuna ambao wanaona mziki mgumu, wengine wanaona mziki mwepesi. Lakini kikubwa ni kuweza kupata njia ambayo ni rahisi, ambayo unaweza kupita, ambayo wenzako wanaitumia, basi hapo unakuwa unaenda. Kwa hiyo hamna utofauti. Utofauti wake ni katika kipato tu, kipato ambacho kilikuwa kinapatikana zamani kwa wanamziki wa kipindi hicho na sasa hivi ambao wameshafanikiwa ni tofauti. Sasa hivi wamefanikiwa zaidi. Zamani walikuwa na majina makubwa, lakini kipato sawa kinakuwepo, lakini tofauti na sasa hivi. Ila kwa ugumu na urahisi hamna utofauti na mwanzo, ila tu ni vipi unaweza kupata njia ambazo unaweza kuwa unapita kiurahisi.
Kuna mtu kaniambia wasanii wa zamani hawajui kuitumia Instagram, hata picha wanazoposti hazipo kwenye usahihi. Baba, vipi kwako?
Alivyokuambia yuko sahihi, kwa sababu sisi tumekuwa na ushamba navyo hivi vitu, na sasa hivi na sisi ndio tunaingia katika mfumo. Mwanzo havikuwepo, mwanzo havikuwepo. Baadaye kizazi fulani hapo katikati ndio ambazo na ndio wanaishi hivyo kiurahisi. Umeona? Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Bwana, na watu wanasema picha zako mtu akiingia kibao ndo msanii, wanasema huyu katoka kijiji gani?
Umeona? Alafu unakuta watu wanakuheshimia, alafu wakija kukutana picha yako upo tu uelekeeleke peku peku nini, wanakushusha thamani. Kwa hiyo hii kitu inabidi tujifunze, kwa sababu nakumbuka hata kuna msanii mmoja wa taarabu anaitwa Mzee Yusuf, na yeye pia alikuja kugundua hili jambo mbele. Hata YouTube pia jinsi ambavyo watu wanatengeneza hela alikuwa hajui watu wanatengeneza hela kupitia yeye, lakini sasa hivi na yeye akasema hapana, lazima tupite njia moja. Yeah.
Kuna picha yako moja nimeipenda sana.
Ile ulovaa suti na mtoto ile.
Yeah.
Bwana anko, mziki umebadilika sasa. Mziki mchaka mchaka, watoto wanafanya vizuri sana. Tuwape hongera zao. Unakujaje?
Mimi siku zote na njia zangu, sawa? Na mashabiki zangu tayari. Kwa mfano, na siku zote unaweza kugundua sehemu yoyote ambapo kunafanyika show, mimi nikifanya lazima nitakuwa tofauti na wale wengine wote. Test yangu itakuwa ni tofauti na lazima watakubali watu, kwa sababu kuna vitu ambavyo navifanya watu wanavipenda lakini hawajui wanavipata wapi. Navyo mimi nitakavyorudi, nikirudi navyo vile lazima mjini tena, lakini siwezi kusema kwamba naweza nikapita katika njia za kushindana na vijana wa sasa hivi. Ni damu changa, unajua, wanasimamia kucha, unajua, sisi tushaanza kuwa maji ya jioni, unajua, kwa tuwezi kushindana. Ili tuweze kwenda sawa sawa, mimi inabidi nifanye kitu ambacho wao wanasema uncle, we hatari, unajua, na mimi nasikiliza chako nasema wewe ni genius, unajua. Lakini nikifanya kama yeye, siwezi kufanya kama yeye kwa sababu ni yeye, kwa lazima nifanye kama mimi.
Uncle G, Uncle umejipanga?
Yeah, man. Vizuri sana.
Uncle, mziki sasa hivi una makundi. Kama sio Simba we Yanga we Azam we baba we. Na sasa hivi naona peji yako kuna mtu anapita na baba unavutwa huku.
Unaweza kukuta na mimi sijui nitakuwa wapi, siwezi jua. Maanake Simba yupo, Chui yupo, Twiga ndo hamna. Sijui kuna kina nani nani, ila fisi pia hamna. Kwa hiyo unaweza kukuta ukasikia mimi fisi.
Mjomba utakosa kujiita fisi zee.
Fisi zeli lilozekea humu humu kubabeki.
Mjomba una hatari.
Au nyani. Kwa yote kwa sababu watu sasa hivi wanajiita majina ya wanyama.
Mjomba vipi leo ushajichagua jina lako kabisa fisi zee?
Huenda nikarudi hivyo, lakini kwa sasa siwezi kusema narudije, ila team naamini katika team, kwa sababu mkiwa team kila mmoja anakuwa anafanya majukumu yake. Mimi nilikuwa nashindwa kufika sehemu fulani kwa sababu mara nyingi vitu vyangu nilikuwa navifanya mwenyewe, video nisimamie mwenyewe, kila kitu, yani audio nini nisimamie mwenyewe, ni kusupply kila kitu mwenyewe. Sasa huwezi kufika kule na huwezi kufanya vitu vyote. Kwa hiyo taratibu nimeshaanza na mimi kujitengeneza timu, watu ambao wananipenda, watu ambao wanapenda muziki wangu na wanaamini muziki wangu, ndio ambao nataka kufanya nao kazi. So wale watu ambao wanakuja kwa dili, hata kwa kile kidogo ambacho niko nacho wanataka wakinyonye kile afu mimi wanibakishe mtupu. Hapana. Tunatakiwa tufanye tofauti na watu ambao tutakuwa committed vizuri, tunapiga kazi, tunapiga hela, wao wanaishi na mimi naishi.
Mjomba kuna mtu alinisanuaga. Mjomba mimi najua mengi mjomba. Mjini hapa. Mjomba unasikia bwana, mkono ulikuwa mfupi. Watu kwa kufanya nao kazi bwana, mjomba ulikuwa unaminya. Mjomba bwana wewe sikilize 10,000. Nenda nyumbani.
Hamna. Wakati nikiwa nafanya mwenyewe nilikuwa jinsi fulani hivi ambavyo nilikuwa naweza kupromote kazi zangu, lakini nilivyoanza kufanya na watu, wale watu ambao tulikubaliana, ambao tunawasema, wale waliniambia kabisa ili tuweze kwenda inabidi lipatikane fungu ili hapa tunaweza kufika asilimia ngapi? Wakasema 50 mpaka 70. Mimi nikaambia sawa, sio tu 70, mimi nataka tu mfike tu hata 50. Nitaona kweli nyinyi mnafanya kazi. Katika testi ya kwanza tu hela zile zile wao wakapiga. Kwa hiyo unakuta wana supply wimbo, alafu watangazaji ambao wananifahamu, ma DJs ambao wananifahamu, wananipigia, wewe mbona sasa hivi umekuja kwa style hii? Naambia kwani imekuwaje mwanangu sana simamia kazi? Mbona sana nasimamia kwa maneno? Kwa maneno vipi? Kwani hawacheki? Hamna kitu. Sasa si sawa.
Kwa watu walikuwa wanakuchafulia.
Kwa hiyo yeye anachukua anaishi, unakuta anabadilisha vinywaji, anabadilisha totals na nini, alafu kule anapeleka maneno tu, oya mwanangu tunamsupport huyu kijana wangu.
Hapo unakuja.
Yaani anaita kijana wake wakati wale pale mimi nimeishi nao kitambo.
Kijana wake.
Yeye anaita mimi kijana wake.
Kwani kutokea Temeke au mikutana tu?
Tumekutana tu juu kwa juu.
Juu kwa juu.
Yeah.
Kipindi kile mambo yameumana, ukasema bwana hapa nitafika.
Na kipindi kile mimi ndo nilikuwa nawasumbua, lakini wao wakawa wananivimbia, wakawa wanaona nimefika sehemu fulani hivi, wakasema kumbe wao badala ya kunipeleka wanaua.
Wapandishe wao.
Wapandishane wenyewe, sio mbaya.
Inauma. Inauma lakini
Lakini uzuri ingekuwa inauma sana kama yule mtu ambao wanamshughulikia ameshaenda mbali, lakini kama unamuona kabisa hata robo na yeye hajaweza kufika, sasa ni nini?
katoboa, lakini mtu wao katoboa.
Bora mwenyewe tu nirudi. Hamna lolote.
Kwenye Billboard ya Marekani yupo nyumba yake namba 4.
Achana naye.
Hatari.
Achana naye.
Watu wananyosha. Unaweza kusema watu wamechukua nyota.
Ya kwangu bado ipo.
Mjomba, mziki sasa hivi babu muonekano, unakwambia muonekano ndio unaweza kufanya is a way look, is a way present. Yani kabla kupresent lazima muonekano wako uwe fresh. Baba, watu washachoka rasta, watakuja na muonekano gani?
Unajua rasta kiujumla mimi napenda nywele. Napenda nywele. Na kuweza kuwa na nywele kuna vitu vingi ambavyo naweza nikafanya kubadilisha muonekano Nywele naweza nikazisuka au nikazifanyaje, nikaziweka bleach au nikafanya vyovyote vile, nikajibadilisha nikaonekana tofauti. Kwa hiyo nikisema kwamba nanyoa kwanza najitengeneza kwa kawaida kwanza. Alafu siwezi kutengeneza sasa, hapana, hizi nabaki nazo, lakini kuna vitu vingi ambavyo naweza kuvitumia kujibadilisha muonekano.
Anko.
Yeah.
Anko, mziki ndio umefanya paka ubadilishe mke kuchukua mzungu. Anko bwana.
Anyway, siwezi kusema ni mziki kwa sababu hata yeye tulivyokutana hakujua kama mimi ni mwanamuziki, alikuja kujua baadaye. Yeye alikuwa anashangaa tu akiongozana na mimi tukienda sehemu yote, kwa nini watu wananisemesha sana? Kwa nini watu wananiongelesha, wananisalimia na nini na nini? Yaani wengine wanaomba namba na nini? Akawa anatamani kujua, nikamwambia hapana, hivi vitu sio vya kukuambia, utakuja kuvijua pole pole. Kwa hiyo alikuja kujua baadaye. So Denmark.
Hivi nchi gani yule? Jamani, umemleta mpaka kibongo bongo na Kiswahili sasa hivi anasikia.
Yeah. Sasa hivi ashaanza kuongea na Kiswahili, namuongelesha Kiswahili muda wote kwa sababu anapenda kuongea Kiswahili.
Mjomba unanyosha.
Muhimu.
Mjomba, hivi zile picha ulimpelekaga kijijini kwenu? Hivi kijijini
Lazima afike kijijini kwetu kusini huko, lazima afike angalie sisi tunaishije, tunafanyaje nini, vitu kama hivyo.
kusini bwana, ndio maana Harmonize imepata jibu jamani, ndugu zangu, ndio maana Harmonize kaka.
Kwa hiyo nafikiri sisi labda sasa hivi bado Ibra nani mwingine, ila Harmonize ana mke wake mzungu. Mimi nilishakuwa naye, yeye akawa na Sara akaondoka akawa na mwingine, ila mimi bado sijabadilisha, niko naye yule yule. Kwa hiyo nafikiri hivyo Wamakonde tunapenda kuwa wazungu.
Safari za ndege mnazipenda sana.
Muhimu sana.
Bwana, mara mwisho kwenda Denmark lini?
Oh, mimi sijai kwenda. Sijai kwenda. Ilikuwa niende kipindi fulani hapa, corona ikawa imeingilia katikati, sikuenda. Kwa hiyo mwisho wa mwaka ndo niliwasafirisha familia yangu, watoto wangu na mamao wakaenda kule kwa ajili ya Christmas na mwaka mpya, ila wanatarajia kurejea.
Kikubwa kipi tutegemee kutoka kwako kwenye mziki?
Kikubwa ni kazi ambazo nataka kwenda kurelease, kwa sababu sio kufanya, ni kurelease. Tayari nazo. Mimi wakati mwingine kwa sababu nishazoea kuzisikiliza, mtu yote akizisikia anasema unasubiri nini? Unajua? Mimi sasa nikirekodi baadaye nasikiliza sana na kuona mbona kama ya kawaida. Ila watu wanasema unasubiri nini kuachia hii? Na kwa nini na mimi nasubiri? Na sasa hivi na mimi najiuliza nasubiri nini kuachia? So it's my time.
Watu wanakuambia ukiwa top sana, ukija ukipotea lazima utatumia drugs, utatumia vilevi vyovyote vile, hata mashalati, sijui wanasema utatumia tu. Kwa nini kwako haipo hivyo?
Katika dunia kila mtu ana starehe. Kila mtu ana starehe. Mtu mwingine anapenda kunywa pombe, mwingine anapenda kuvuta sigara, mwingine anapenda wanawake, yani kila mmoja ana starehe yake. Kwa hiyo wakati mwingine inaweza kusababisha labda stress za maisha, ukakuta mtu anaingia katika mihadarati, anaingia katika ulevi, anaingia katika nini hivyo. Ila kama unaweza kujicontrol ukajijua wewe ni nani, kwa nini unaingia huko? Yeah.
Bwana, neno la mwisho kubwa sana kutoka kwako, tuli mashabiki wako kindakindaki.
Kikubwa kwanza nawashukuru sana wale ambao wanaendelea kunifuatilia mpaka leo, na kwa nawaona katika Instagram yangu ambayo ni official Uncle G, hata katika Facebook yangu na kwa naona watu jinsi ambavyo wanakuwa nikipost chochote, jinsi ambavyo wanakuwa wanakishambulia, ambayo inatumia matukutuku G. Kwa hiyo watu wengi waendelee kunicheki huko, na YouTube channel yangu Uncle G, vitu vingi navifanya naviweka kule. Kwa hiyo wakitembelea kule watakuwa wanajua kwamba mimi kumbe sijalala, kumbe kuna vitu vingi ambavyo navifanya juu yao.
Hivi una habari kama wasanii wa zamani sasa hivi machawa?
Unajua katika maisha kila mmoja anaangalia mteremko wake. Akiona hapa akifanya hiki kinaweza kikamfanya anaishi, anang'ang'ania hapo. Lakini tofauti na mimi, siwezi kuwa chawa kwa sababu mimi ni mtu ambaye anajitambua na maisha yangu. Yani mtu ambaye hana maisha anaweza kawa chawa. Mimi siwezi kuwa chawa, ila nahitaji kuwa na chawa.
Kwa ukienda kwa dogo wetu kule mtaa mmoja huwezi kuwa chawa.
Hapana, kule tuna kama sisi kama family, sio sisi kuwa chawa. Ule kaleti kitu fulani, hapana, haiwezekani. Haiwezekani. Kwanza hawezi kunituma mimi, ananituma vipi? Haiwezekani.
Natumwa tu. Jua pesa na promo.
Haiwezekani.
Sasa hivi paka collab na hii na Ibra utabaniwa hapa. Kati kaka.
Ukibaniwa utaki kunung'unika, utaki kununa. Unachotakiwa kukifanya ni kufanya kitu kikubwa, hata yule ambaye alikubania ajiulize kwa nini nilimbania. Unaona? Kwa hiyo mtu akikufanyia kibaya, wewe ukianza kunung'unikia kile unafeli. Umezuia huku, mimi napita huku. Alafu tunakutana kule, tunakaa kwenye kiti kimoja, tuna sign wote mkataba, alafu namuuliza unasemaje?
Hali anko. UNCLE G.
Yeah man.
Bwana, nilikuwa napiga story na UNCLE G hapa, tumejua mengi sana ambayo yeye alimfanya awe potee kidogo, afande hivi ende hivi, lakini mwisho wa siku UNCLE G huyu hapa akafunguka yote. Ninaendelea kuangalia PTV, endelea kusubscribe PTV, endelea kucomment kwenye YouTube yetu, pia endelea kutufollow Instagram PTV Tanzania. Bwana, naitwa Oscar Baba Suchi mtu mbaya, askari mmoja kutoka Dar es Salaam. Endelea kunifollow pale Instagram _OstW. Sina mambo mengi. Mjomba, watu wanadai ile akaunti yako ya Instagram iboreshe kistar.
Yeah.
Au sio anko?
Hilo limeisha ile, tunaanza upya. Unajua ile nitashusha kila kitu pale alafu tunaanza upya.
Au sio?
Upya kabisa ni kistar.
Bwana anko ashasema hivyo jamani. Au sio? Anatumia UNCLE G Official UNCLE G, alafu nimeona kutu, kutu
Official UNCLE G. Matukutuku.
Official UNCLE G matukutuku. Eh bwana, follow hapo mzee wangu.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Unajua katika maisha kila mmoja anaangalia mteremko wake. Akiona hapa akifanya hiki kinaweza kikamfanya anaishi, anang'ang'ania hapo. Lakini tofauti na mimi, mimi siwezi kuwa chawa kwa sababu mimi ni mtu ambaye anajitambua na maisha yangu. Yani mtu ambaye hana maisha anaweza kawa chawa. Mimi siwezi kuwa chawa.
Sio mchongo wangu. Sijawahi kuwa chawa wala sijawahi kuwa na chawa.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia. Sawa sawa. PTV Tanzania.